Habari Tanzania, kama mnavyoniona naitwa Lilian Shirima au mnaweza mkaniita Manka TZ1, ndio jina ambalo linatumika sana katika sanaa zangu. Kwa wengine ambao wananifuatilia katika tamthilia Ndoa Yangu wananiita Chichi. Lakini leo hii kwanza niwapongeze sana kwa kuchaguliwa tena kuingia mwaka huu mpya. Herini sana ya mwaka mpya. Na zaidi sana nimeamua kutoka kivinginevyo, pamoja na kuigiza, niko Bongo Movie, lakini pia nimependa kuimba, kumtumikia Mungu zaidi kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo hivi sasa mkienda kwenye YouTube yangu mpya ambayo ndo nimefungua kwa ajili ya kuweka nyimbo zangu, mtakuta nimeachia kibao changu kipya kabisa, Nimemuona Bwana. Na huo ni ujumbe kabisa katika maisha yangu. Kwa mambo ambayo nimekuwa nikipitia, nimemuona Mungu sana akinitetea tangu kuzaliwa kwangu, utoto wangu mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kumtumikia Mungu zaidi. Kwa hiyo karibuni sana YouTube yangu Manka TZ1, mtakutana na wimbo mpya ambao ndo nimeuachia hivi leo.
Pengine ungeweza kutuambia wimbo
Wimbo unaitwaje?
unaitwaje na umelenga kitu gani kwanza na huu wimbo tukiwa tuko mwaka 2025?
Okay, labda niseme wimbo wangu unaitwa Nimemuona Bwana, kama nilivyokuwa nimetangulia hapo mwanzoni kusema, na nimeachia nyimbo tatu. Kuna huo Nimemuona Bwana na nyingine nataka nikusurprise wewe uingie kwenye YouTube yangu utakutana nazo zote. Na dhumuni la huo wimbo wangu kama nilivyosema hapo awali, kuna maisha ambayo nimekuwa nikipitia. Unajua katika dunia lazima kuna changamoto kama binti ambazo unapitia, lakini nimemuona Mungu kwa kweli amenitetea, sio kifamilia, sio kijamii, kazi zangu kwa ujumla, na ndio maana nimeamua kumshukuru Mungu kwa kupitia sauti aliyonipa. Ndio hivyo tu.
Pengine Watanzania wanaweza wakajiuliza kwamba wewe kama msanii wa Bongo Movie sasa unaamua kuja kivingine kwa njia ya kuimba, ndio masuala ya movie ndio yameishia hapo au namna gani vipi?
Ndio. Hapana, siwezi kuacha kuigiza kwa sababu naweza kusema kipaji cha kuigiza ndo kimenifanya mpaka nimepata na mengineo. Siwezi kabisa, naendelea kuigiza, pia naendelea kufanya kazi zangu za jamii kama kawaida, na kumtumikia Mungu pia ni sehemu ambapo ni ya maisha yangu nimeamua, kwa sababu bila Mungu hata hivyo vingine kwangu sitaweza kuvifanya bila yeye.
Labda Manka umezungumzia swala la changamoto ambazo zimekupelekea kutunga baadhi ya nyimbo.
Ndio.
Pengine watu wangetamani waelewe ni changamoto zipi ambazo umepitia. Wapo ambao labda waliachika, wapo ambao labda walikuwa ama ni yatima, wapo labda ambao walitelekezwa na familia zao ikawapelekea wao kutunga nyimbo fulani fulani. Labda kwa upande wako wewe, kipi ambacho umepitia?
Unajua changamoto ni nyingi. Sio lazima kutengwa katika familia au sio mpaka uwe yatima ndo changamoto. Kuna changamoto nyingi sana. Kwa mimi binafsi bado haijafikia wakati muafaka wa kuvizungumza. Ikifikia wakati muafaka naweza nikayazungumza. Lakini ile niliamua kumshukuru Mungu kwa kunipitisha yale, na wimbo wangu unajenga jamii pia. Jamii wapo ambao wanapitia changamoto nyingi. Kuna ambao wameolewa, wameachika, kuna ambao hawana watoto. Ukiangalia nyimbo ina hayo maudhui. Kuna mtu ambaye unakuta amekaa ndani, ameolewa kwenye ndoa, lakini ndani ya miaka 7 mpaka 8 hajapata ujauzito. Hiyo nayo ni mojawapo ya changamoto, lakini anamtumainia Mungu, alafu Mungu anakuja kumpa mtoto. Kwa hiyo wale ambao wanapitia shida, ujumbe wangu ni kwamba wamtegemee Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ninachoamini mimi Mungu yupo na anatenda, na ukimuomba anakujibu. Mimi binafsi sijawahi kumuomba Mungu akaacha kunijibu. Kila ninachomuomba Mwenyezi Mungu ananijibu. Kwa hiyo nyimbo zangu zote ni za kuwaasa wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali, iwe ni maofisini, iwe ni kwenye familia zao, kwenye koo zao, iwe ni kwenye ndoa.
Yupo Mungu ambaye anaweza kuwapitisha kama vile Mungu alivyonipitisha mimi kwenye maisha yangu hapo nyuma.